Na 3 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Nyangindu Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilishakamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Kolandoto Muhunze hadi Mwangongo kilomita 53 kwa lengo la kuijenga kwa kiwango cha lami. Katika mwaka wa fedha wa 2022/23 serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Zabuni kwa ajili ya kazi hiyo zitatangazwa mwezi Novemba mwaka huu wa 2022. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Butondo.
Naomba Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na swali moja la nyongeza. Swali hili ni kuhusiana na habari ya shilingi bilioni 1 ambayo imetengwa. Unaweza ukaona Mheshimiwa Naibu Spika, ni kiasi kidogo sana cha fedha. Nilitaka nipate majibu na wananchi wa jimbo la Kishapu wapate majibu kwamba kiasi hiki cha fedha tafsiri yake ni nini, kwa sababu bilioni 1 ni kiasi kidogo sana, ili matumaini wawe nayo wananchi wa Kishapu. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Boniface Nyangindu Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kwa ukubwa wa barabara hii, hii hela ambayo imetengwa haiwezi kuikamilisha. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni utaratibu kwamba barabara hizi hazijengwi kwa siku moja wala kwa mwaka mmoja. Na ndio maana mpango ambao tunautumia kwa kujenga barabara ni ku raise certificate. Kwa hiyo wakishaanza, kila watakapokuwa wamefika hatua nyingine wanaandika certificate, wanalipwa, na ndio utaratibu ambao tumekuwa nao katika ujenzi wa barabara zetu kwa kutumia hizi, baada ya kazi ana raise certificate na serikali inalipa hizo fedha. Kwa hiyo ni barabara kuu, tunalijua hilo, na ndio maana tayari tumeanza kutangaza, kuandaa taratibu za kutangaza hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.